Naomba tutambue na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu kwa mchango huu mkubwa katika kuboresha maisha ya Watanzania. Tunaposema 60 billion shillings zimekuwa committed kwa ajili ya ujenzi wa vivuko na miundombinu inayohusiana na vivuko. Bilioni 60 ni sawa na kilomita za lami karibu kilomita 50. Kwa hiyo nataka tu muelewe ndugu zangu kwamba hizi pesa si ndogo na ni commitment kubwa sana ya serikali, na nilipoomba tumpigie Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan makofi ya upana kabisa, ilikuwa kwa sababu natambua kwamba mbadala wa miradi kama hii, kuna maeneo watu wamekaa wanategemea kilomita 50 za barabara, lakini sisi wadau tunaotegemea vivuko tumepata hiyo bilioni 60 ambayo ingeenda kwenye miradi mingine na wanahitaji vile vile, lakini tumepewa kipaumbele. Naomba tufahamu kwamba tumeheshimishwa sana kwa miradi hii. Nachukua nafasi hii kuipongeza kampuni ya Songoro Marine sana kwa kuendelea kuaminiwa na kupewa fursa nyingine tena ya kujenga miradi ya ujenzi wa vivuko hivi vitatu kwa jumla ya shilingi bilioni 13 na dola milioni 1,600,000 ambayo nayo inakwenda kuwa kama bilioni 4, kwa jumla ni kama bilioni 17 hapo, plus or minus na VAT na mambo mengine. Kwa hiyo bila shaka kukamilika kwa vivuko hivi kutaboresha usafiri wa huduma kwa wananchi kama alivyoeleza mtendaji mkuu wa TAMESA bila haka.
Tuko pamoja na nyinyi katika kusimamia na kuhakikisha maono na ndoto za Mheshimiwa Rais za kuwahudumia Watanzania zinakamilika.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kupita katika kila eneo ambapo mradi unatekelezwa kuhakikisha kwamba miradi hii inakwenda kwa kasi na inakamilika kwa wakati. Kama CCM, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa, na hii yote inafanyika hapa ni kwa sababu chama kilielekeza kupitia ilani yake kwamba Watanzania wote wapate usafiri wa uhakika, especially usafiri wa majini na usafiri wa anga na pengine pote. Na serikali kweli ya ndugu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ameendelea kuipeleka kwa kasi kubwa sana. Wabunge mko hapa ni mashahidi katika maeneo yenu, na hii yote inaonekana jinsi gani Chama cha Mapinduzi kinao dhamira njema kwa Watanzania.
Wakati wa kampeni, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niliweka rehani ubunge wangu. Nilisimama kwenye mkutano wa hadhara nikasema kwamba tusipoleta feri mpya hapa Nyakaliro Kome msimchague. Ilikuwa ni commitment kubwa sana, yani na mimi nilitamka kwa imani mgeni rasmi, kwa sababu sisi tumefundishwa kwenye Biblia kile unapokanyaga ni kwako. Kwa nilitamka kwa imani. Nilipofika nyumbani kama najiuliza, vipi itakuja? Lakini nilitamka kwa sababu ya imani kubwa sana nilionayo kwa serikali yangu na kwa rais wangu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan. Nitamka hili nikiamini jambo hili litatendeka. Nimekuwa kila siku nikisubiri hii siku. TEMESA walituletea kivuko cha muda pale Nyakaliro Kome Sabasaba. Watu wako kule wakawa wanasema mmetuletea mboga ya kutanguliza, mboga kubwa tunaisubiri. Kwa hiyo mgeni rasmi, nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi wa Buchosa kuishukuru sana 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 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana rais wetu kwa kusikiliza kero za wananchi na kuzifanyia kazi. Ahadi ya wananchi wa Buchosa ni kuendelea kuwa waaminifu kwa rais wao na kumpa kila aina ya support. Nimefika hapa na waheshimiwa madiwani na viongozi mbalimbali wa chama, naomba tumpunge mkono kidogo watu waone. Nimeongoza nao hawa kama mashahidi, ili nikienda kuzungumza kule nisionekane naongea peke yangu. Kwa hiyo mgeni rasmi, mimi nasema hii ni historia. Kivuko hiki kitakuwa ni kikubwa sana. Kwa maelezo ya mbunge wetu wa Songoro Magharibi, kitabeba watu 800 na kitakuwa na uwezo wa kubeba magari 22. Ni kikubwa, watu 400 wamekaa, 400 wamesimama. Ni historia. Tulikuwa na kivuko kidogo kinasumbua, wakati mwingine kinachelewa, kinaenda kwa tabu, kinapelekwa na upepo. Kwa hiyo Ninataka kuchukua nafasi hii kuambia wananchi wa Buchosa kwamba ndoto hii sasa inakwenda kutimia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kivuko hiki ambacho kitafanya kazi kati ya Bwiro na Bukondo kitasaidia sana wananchi wa eneo la kisiwa cha Bwiro. Bwiro ni moja kati ya maeneo ambayo watoto wanatoka kule asubuhi wanapanda mitumbwi kuja upande wa pili kwa ajili ya kupata huduma ya elimu. Kwa hiyo kukamilika kwa kivuko hiki kutaokoa maisha ya vijana wengi ambayo wengine wamekuwa wanakata tamaa kuendelea na masomo kwa sababu ya changamoto hizi. Ninajua bado tuna shida kwenye maeneo mengine na hata kwenye ilani tuna eneo kwa mfano la Irugwa bado kuna shida. Kuna eneo la Ghana kuja Kakukuru, ilani vile vile imeelekeza, lakini kwa mwanzo huu unatupa matumaini kwamba tunakoelekea ni pazuri na yale yote yaliyoelekezwa kwenye ilani yatatekelezwa. Niombe tu kama alivyosema mwenzangu hapa Mheshimiwa Shigongo, Songoro Marine, sina mashaka na nyinyi, mmetufanyia kazi kubwa sana na naamini mtaendelea kutufanyia kazi kubwa. Vivuko hivi vikamilike tu kwa wakati, viweze kutoa huduma kwa wananchi wetu.
Ya, nashukuru. Kama ulivyoona katika speech za viongozi, Mheshimiwa mbunge Shigongo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa pia amegusia swala la kampuni za wazawa. Unajua, mimi pia nilikuwa nikihubiri miaka mingi na ninachukua fursa hii kuishukuru serikali. Sisi Songoro tunaamini maendeleo ya ukweli yatakuja kutokana na wananchi wenyewe. Hauwezi ukategemea nchi itajengwa na watu tu kutoka nje ambao watu wa ndani wanashindwa kujishughulisha au kupewa fursa. Sasa leo tupo hapa na tunaona, tunashuhudia wazi kwamba serikali hii ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba imedhamiria kuhakikisha kwamba kampuni za ndani zinapewa dhamana ya kuhakikisha kwamba wanafanya miradi na kuhakikisha kuparticipate, yani kuwa pamoja katika ujenzi wa nchi hii. Kwa hiyo sisi kama Songoro Marine tunaishukuru sana serikali kwa hii dhamana na dhamana nyingi za nyuma, na tunaendelea kuhakikisha kwamba na kuhakikishia serikali na umma kwa ujumla kampuni yetu imejipanga kikamilifu na kwamba hii miradi itatekelezwa kwa wakati na kwa viwango vya kimataifa na kuhakikisha kwamba value for money inapatikana katika miradi hii. Lakini hapo hapo pia ningependa kuwaomba au kuwasihi makampuni mengine ya Kitanzania kwamba pale tunapopatiwa dhamana kama hii kuhakikisha tunafanya kazi usiku na mchana kwa bidii kubwa, kwamba tusije tukawaangusha serikali, tusije tukamwangusha Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake ambayo inaendelea kutoa hizi zabuni kwa kampuni za ndani. Kwa hiyo wenzangu wenye kampuni za ujenzi na kampuni zinginezo za ndani, tuhakikishe kwamba tunaitendea haki hii fursa ya kupewa dhamana hizi za kufanya kazi za serikali.
Imani hii mnayopewa na serikali kukabidhiwa mabilioni ya fedha kufanikisha miradi mbalimbali mikubwa, ninyi kama kampuni wazalendo ina thamani gani kwenu?
Imani hii kwanza inatujengea uwezo ambao huu uwezo tuna uwezo wa kufanya hizi kazi, lakini pia kampuni yetu imepanuka na imekuwa kampuni ambayo sasa inaaminika sio tu Tanzania bali hata kimataifa. Kama mtakuwa shahidi ni kwamba leo tunapata kazi nyingi kutoka Uganda, kutoka Kenya na mpaka Kongo. Tunajenga boti zinaenda Kongo, mto Kongo. Kwa hiyo hii ni fursa. Unaona sasa serikali ikiwekeza kwenye kampuni na kuwapatia miradi, ni kwamba hapa tunajenga uwezo wa kampuni zetu mpaka tunafikia sasa tunaweza kuexport labor, tunaweza kuexport wataalam. Hii ni jambo la kujivunia kama taifa hili.
Serikali imekuamini na kukupa dhamana hii, ni changamoto gani unazokutana nazo ambazo unaona kabisa zikitatuliwa utakuwa mbali zaidi kama makampuni mengine makubwa ulimwenguni?
Changamoto tunazoziface katika, unajua hii miradi ni, au hii industry ni heavy industry ambayo inahusisha movement kubwa ya shehena. Kwa mfano material hizi ni plate. Kwa hiyo tunatoa bandarini, tunasafirisha kwa magari, Kwa hiyo saa nyingine kuna kutokea labda ucheleweshaji katika hiyo tuseme logistic chain, hiyo moja. Lakini pia changamoto ni kwamba hii nchi ingefika stage kwamba material hizi, kwa mfano kuna makampuni yangekuwepo ya kutengeneza chuma grade A cha marine, tusingekuwa tunaweza ku-import, tungekuwa tunaweza kununua vitu nchini. Kwa hiyo ni fursa pia kwa wawekezaji, lakini serikali pia iliangalie hili. Hii industry ya marine inaweza kukomboa uchumi wa nchi hii, kwa sababu ukijenga meli unaweza kumove shehena kubwa kwa wakati mmoja ukapunguza gharama. Ili tujenge meli nyingi kwa gharama nafuu, inabidi tuwe tuna viwanda vya kuchimba chuma. Meli nyingi zinatengenezwa kwa matani na matani ya chuma. Kwa hiyo serikali ijaribu kuliangalia, tafute uwekezaji au wenyewe ifanye kuwekeza katika uchimbaji wa chuma ili tuweze kupata chuma chetu. Lakini hiyo ni product moja kubwa ya chuma. Lakini pia kuna vitu vidogo vidogo kama milango ya marine. Kwa hiyo industry ndogo zinatakiwa ziwe encouraged kuweza kusupport hii industry ambayo ni heavy industry, kwa sababu mlango wa marine huwezi kununua hapa, bidi uagize nje. Sijui vitu vidogo vidogo ambavyo vinaunganisha meli, kampuni zingekuwepo nchini, tusingekuwa tunaagiza hivi baadhi ya hivi vitu.